Sababisha katika jamii.
Maswali yanaibuka kuhusu hatma ya uchaguzi wa Baraza la Kitaifa la Vijana baada ya ukimya miezi kadhaa kutoka serikalini licha ya notisi ya kisheria iliyoanzisha mchakato wa uchaguzi. Viongozi wa vijana hivi sasa wanataka majibu kutoka kwa Wizara ya Masuala ya Vijana na Michezo, wakishtumu mamlaka ya kuchelewesha zoezi la umuhimu wa kidemokrasia linalolenga kuwapa mamilioni ya vijana wa hapa nchini sauti katika utawala. Hivi sasa wadau mbalimbali wakiwemo wanafunzi wa vyuo vikuu wanaitaka serikali kutoa mpangilio kuhusu uchaguzi wa kuhakikisha vijana hawatonyimwa haki yao na kuchagua wawakilishi wao.
Equitable representation, and that is why we are calling out the State Department that is responsible for matters youth and creative economy to come out and listen to us. We want to be heard. We want to articulate these issues and we want them to be implemented. Therefore, we have credible information that there is a substantive budget that is allocated for that specific ministry, and we want that budget to be there and we want it to be allocated to this specific agency.
The ministry gazetted through official government gazette that there is going to be an election on the 5th of July. And yet we are remaining with 18 days and there is no further communication on what is going to happen next. So today we decided to come here as youth and ask kwa upole that when are we going to do these elections?
They need to have a clear communication on whether we have elections or not. We need a clear communication. It is 18 days to the elections. We understand that election is a process and it is not a one-day event. Therefore, we are watching. We are watching.
Seneta wa Machakos Agnes Kavindu.